Kuna watu hawajaongea siku nyingi humu. Mheshimiwa Halima,
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Moja kati ya barabara ambazo ni muhimu sana hasa katika foleni za Dar es Salaam ni barabara ya Chuo cha Ardhi Makongo Goba. Na ninatambua kwamba baada ya kero muda mrefu sana hatimaye barabara itaanza kujengwa. Sasa swali langu kwa waziri, changamoto kubwa iliyopo ni fidia ya wananchi ya shilingi bilioni 3. Na tumekuwa tukizungumza kwa kipindi kirefu sana. Sasa nitaka nipate commitment ya serikali. Ni lini wananchi hawa ambao wako tayari kuachia maeneo yao watalipwa fidia yao stahiki ili barabara ijengwe kwa viwango ambavyo ilikuwa imetarajiwa kujengwa?
majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi. Mheshimiwa Waziri mwenyewe. Oh, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali moja dogo la Mheshimiwa mbunge Halima kama ifuatavyo. Ni kweli tumeanza kujenga ile barabara ya Makongo, lakini kuhusiana na swali lako, fidia italipwa kwa mujibu wa sheria. Sheria ipo, ilitungwa na Bunge. Kwa hiyo sio commitment ya mtu, hapana, kwa mujibu wa sheria.
Asante sana Mheshimiwa Nsanzugwanko, nilikuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Na mimi na swali dogo tu la nyongeza. Shida iliyoko Kalenga inafanana sana na shida iliyoko katika mkoa wa Kigoma. Barabara ya Uvinza Malagarasi ni ahadi ya muda mrefu na tumeambiwa huu ni mwaka wa 4 kwamba kuna fedha za Abu Dhabi Fund. Sasa nataka Mheshimiwa Spika kujua hizo fedha za Abu Dhabi Fund zipo kweli au hazipo, ili tujue kwamba barabara hiyo haitajengwa. Maana Mheshimiwa
Asante sana Mheshimiwa Waziri, jibu zipo au hazipo?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali moja dogo la Mheshimiwa Nsanzugwanko kama ifuatavyo. Fedha zipo.
Asante sana. Tunakwenda Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Mbaruk Salim Ali, mbunge wa Wete. Mheshimiwa Mbaruk, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, na kwa niaba ya wananchi wa Pemba naomba sasa swala langu namba 64 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mbaruku Salimu Ali, mbunge wa Wete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, napenda kumtaarifu Mheshimiwa mbunge kuwa wananchi wa Pemba na wa maeneo yote ya Tanzania wamekwisha unganishwa na soko la Afrika Mashariki kupitia itifaki na Umoja wa Forodha na ya soko la pamoja la Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kwa mkulima au mjasiriamali yoyote kuweza kuuza bidhaa zake ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, anapaswa kukidhi vigezo vya Afrika Mashariki vya kutambua uasili wa bidhaa, yaani rule of origin. Nchi wanachama zilikubaliana na kuweka vigezo vinavyoshabihiana kama bidhaa husika zimezalishwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Vigezo hivyo vimejengwa katika misingi ifuatayo: bidhaa kuzalishwa ndani ya jumuiya kwa kiwango cha 100%, mfano bidhaa za kilimo, uvuvi, madini na kadhalika. Bidhaa kuzalishwa ndani ya jumuiya kwa kutumia malighafi ya kutoka nje yenye thamani, yani ex-work price, ya kiwango kisichozidi 70% ya bei ya bidhaa hiyo bila kodi ikiwa kiwandani. Mfano lebo za plastiki, kuongeza ugumu wa kioo, utengenezaji wa nyaya za umeme na vifaa vingine vya umeme, utengenezaji wa pikipiki na baiskeli na kadhalika. Bidhaa zinazozalishwa ndani kwa kutambua mchakato katika uzalishaji, process rule, kama vile uunganishaji wa magari na kusafisha mafuta ya petroli, refining, na bidhaa kubadilika utambuzi wa uasili Kwa kubadilika umbo na matumizi kutokana na mchakato wa viwandani, mfano malighafi ya plastiki kuchakatwa kuwa meza, viti, sahani na kadhalika. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia misingi ambayo nimekwisha ielezea hapo juu, nichukue fursa hii kupitia bunge lako tukufu kuwashukuru wananchi wa Pemba na Tanzania kwa ujumla kuzichangamkia fursa za kibiashara, ajira, uwekezaji na kadhalika zitokanazo na Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kujihakikishia maendeleo. Vilevile kuwasihi wananchi kuzitambua taratibu za kufuata katika kuzitumia fursa za kibiashara zilizopo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na kuwa na cheti cha uasili wa bidhaa, yani East African Community Certificate of Origin, na vibali au nyaraka zinazobainisha kuwa bidhaa imezalishwa ndani ya jumuiya kutoka mamlaka husika, kutegemea na aina ya bidhaa mfanyabiashara anazotaka kuuza, kununua katika soko la Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Mbaruk,
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pamoja na majibu hayo nina masuala mawili madogo tu ya nyongeza. Katika majibu yake ya msingi, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba wananchi wa Pemba pamoja na wananchi wote wa Tanzania wameunganishwa tayari, wameshaunganishwa na soko hili la Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini mimi bado niko kwa Pemba tu. Nataka nijue kwamba hii Pemba imeunganishwa kinadharia au kivitendo, kwa sababu karibu mwaka wa 7 huu, Mheshimiwa Spika, viongozi wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana kuijenga bandari ya Wete. Hizo ni jitihada na fedha kwa mujibu wa naibu waziri wa wizara hii hii alopita, ambaye sasa hivi ni naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, alisema kwamba fedha tayari zilishakuwepo, lakini mpaka leo hakuna lolote ambalo limefanyika. Nilitaka kujua ni nadharia ni vitendo. Lakini jengine, Mheshimiwa naibu waziri katika jibu lake pia amewataka wananchi kwa ujumla watumie fursa zilizopo ili kulitumia soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini niseme tu kwamba kuna vikwazo vikubwa vya tozo nyingi pamoja na ushuru hasa katika uzalishaji na usafirishaji wa bidhaa hizo. Je, ni lini serikali itaondoa tatizo hili hasa kwa wajasiriamali? Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
majibu ya maswali hayo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, awali ya yote niweze kumshukuru Mheshimiwa Mbaruku Salimu Ali, mbunge wa Wete, kwa kuuliza maswali yake mawili ya nyongeza. Swali la kwanza amesema, je, Pemba imeunganishwa kwa nadharia au kwa vitendo? Akitolea mfano ujenzi wa bandari kule Pemba. Mheshimiwa Spika, naomba kumjulisha Mheshimiwa mbunge kwamba Pemba imeunganishwa kwa vitendo kwa sababu Pemba ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania imeunganishwa kwa vitendo kwa maana ya soko la pamoja ambalo ndio swali lake la kimsingi. Lakini kwa maana ya miradi ya kimaendeleo ambayo ameisema, miradi hiyo inafanyika sehemu mbalimbali, sehemu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuhusiana na bandari ya Pemba tulishajibu ndani ya bunge hili kwamba tayari serikali kwa kushirikiana na Afrika Mashariki inashughulikia mradi huo. Swali lake la pili anasema kuna vikwazo vikubwa vya tozo na ushuru. Maana ya soko la pamoja ni kwamba endapo bidhaa inakidhi vigezo vya uasili wa bidhaa, yani rules of origin, haipaswi kutolewa ushuru au tozo yoyote endapo inasafirishwa au kuuzwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bidhaa ambazo hazikizi vigezo kama nilivyoongea kwenye swali la msingi kwamba zimetolewa nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki lazima zilipe ushuru au common external tariff ambayo imewekwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Tuendelee Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Swali la Mheshimiwa Sebastian Kapufi. Nimekuona Mheshimiwa Kakoso kwa niaba yake.